Mwinjilisti Luka anapoandika katika ujumbe wake mlango ule wa 3, akimnukuu Nabii Yohana Mbatizaji alivyokuwa anaalika watu kwa ajili ya ubatizo wa toba, anaonyesha kwamba Yohana alifanya nukuu kutoka kifungu cha Nabii Isaya mlango ule wa 40 mstari ule wa 3 na kuendelea, akisema, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyoosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa, na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, na palipo paruza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili, ukatubariki kwalo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Ningependa kuangalia kifungu kile au mstari ule wa mwisho ambapo pale anaandika, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimeyasema hayo. Na ni mstari wa 6 katika mlango ule wa 3 wa Injili ya Luka. Neno lile kuona, kuona, opsetai, opsetai, kuona ni neno ambalo linataka uangalifu mkubwa. Ni neno ambalo linaweza likahadaa, linaweza likahadaa. Na katika Agano Jipya neno hili linatumika katika maeneo makuu matatu katika Injili. Katika maeneo makuu matatu, tukichukua na hili la Luka inakuwa ni sehemu 4. Linapatikana pamoja na hili la Luka nililotaja, Luka 3:6, linapatikana pia katika Injili ya Yohana mlango wa 3 mstari wa 36, linapatikana pia katika waraka kwa Waebrania mlango wa 12 mstari wa 14, na linapatikana katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 7. Neno ni lile lile, opsetai, opsetai kwa Kigiriki ni lile lile kabisa. Shall see, na wengine wanatafsiri will see, wataona. Lakini Waebrania yeye na Ufunuo ni kama wanazungumza kwa kinyume, hawataona, lakini ni neno lile lile opsetai. Ndugu zangu, ni neno ambalo lina hadaa. Lina hadaa kwa maana ya kwamba ukisoma katika sehemu hii, wote wote wenye mwili, wote wenye mwili watauona pamoja utukufu huo wa Bwana. Kuona utukufu wa Bwana haina maana kwamba ni kuingia katika utukufu wa Bwana. Na ukisoma katika maeneo yale yote manne ambayo nimekueleza, utaona sura hiyo. Kuona kunaweza kuwa kuona kitu, lakini wewe mwenyewe usiweze kukikaribia na hata kuwemo ndani yake. Ninaweza kupita katika barabara nikauona mji kwa mbali na nikasema nimeona Yerusalemu wakati napita kwenda mahali fulani. Nimeona mji wa Dar es Salaam nikiwa angani, lakini nilikuwa ninapita. Unauona. Na siku hizi kupitia runinga na njia mbalimbali za mawasiliano tunaona mambo mengi, tunaona maeneo mengi, lakini haina maana kwamba sisi wenyewe tumeweka nyayo huko. Kwa hiyo wazo hili la kupita ni wazo janja ambalo linatakiwa kuwa waangalifu. Na wengi tumekosea sana katika kumsoma huyu Isaya alivyokuwa analeta ujumbe wake. Kwanza, Isaya alikuwa anafanya hivyo kwa makusudi ya kutaka kuwaonyesha Wayahudi ambao ndio walikuwa wanapewa unabii ule kwamba utafika wakati kwa njia ya Masihi utukufu wa Mungu hautafunuliwa kwa Israeli tu, bali utafunuliwa kwa mataifa yote. Kwa mataifa yote, kama Daudi wakati mwingine anavyoimba katika Zaburi zake, Na mataifa yote wamsifu Bwana. Utukufu wa Bwana utafunuliwa na wote wenye mwili kwa pamoja watauona utukufu huo. Ulimwengu mzima, watu wote watauona utukufu huo. Lakini kuona utukufu huo haina maana kwamba ni kushiriki au ni kuwemo ndani ya utukufu huo. Na mwandishi au waandishi wengine hawatumii utukufu, wanatumia wokovu, wokovu wa Bwana. Watauona wokovu wa Bwana. Kuuona haina maana kwamba wao wenyewe watakuwa washiriki wa wokovu ule. Na hapa ndipo palipo na hatari. Watu wengi tumedhani kwamba kuuona utukufu wa Bwana, kuuona wokovu wa Bwana, kufunuliwa wokovu wa Bwana, kufunuliwa utukufu wa Bwana ni kuwa ndani ya wokovu huo, ni kuwa ndani ya utukufu huo. Hapana. Ni lugha ambayo lazima tuielewe, na wazo hili la opsetai ni la kuangalia kwa makini istilahi hii. Mara nyingi tumekuwa tumejidanganya hivyo, na wakati mwingine hata tumekuwa wahubiri wa wokovu huo, wahubiri wa utukufu huo, na tukadhani kwamba kwa kufanya vile sisi wenyewe tumekuwemo ndani. Lakini kiukweli tunaweza tukautangaza, tukauhubiri, tukaufundisha kwa sababu tumeuona. Inawezekana sana. Tuna walimu wengi wanafundisha juu ya jua, wanafundisha juu ya mwezi, wanafundisha juu ya sayari mbalimbali, wanafundisha juu ya nchi mbalimbali, walimu wa jiografia, lakini hawajafika huko, lakini wameona kwa njia ya maarifa. Na wokovu huu ni hatari kwa sababu tunaweza tukauona kwa mbali, tukauona kwa kufahamu na kujua, lakini tusiwe washiriki. Na kufunuliwa kwa utukufu anakozungumzia Isaya na ambako hata Luka anapoleta katika ujumbe huu wa nabii wa kwanza kabisa katika Agano Jipya, na Mbatizaji, anauleta kwa makusudi ule wa kuonyesha kwamba hakuna atakayefichwa, hakuna atakayefichwa utukufu huu, hakuna atakayefichwa wokovu huu, utakuwa dhahiri kwa kila mmoja. Lakini kama Bwana Yesu mwenyewe alivyokuja kusema ni kwamba wenye nguvu ndio watakaouteka. Wenye nguvu kwa maana ya kwamba watakaohimili, watakaokubali kuubeba ule msalaba, kukubali tabu na mateso yake na furaha zake na shangwe zake, hao ndio watakaoitwa wana wa utukufu, utukufu ule. Usije ukashangaa kwamba unaweza kuwemo katika huduma hiyo. Unaweza ukawa mhubiri wa utukufu au wokovu huo, lakini ukawa mtu wa kukataliwa. Hatua hii ni ya kwanza ya kuona. Wote wataona, wote kabisa. Kama wengi watakavyo au wote watakavyoona Yerusalemu mpya itakavyokuwa inashuka, lakini si kwamba wote wataingia ndani. Kwa namna ile ile tunaweza tukaona, na ndio maana nikasema wazo hili, concept hii ya kuona katika Biblia, katika maeneo haya ambayo nimeyataja, ni mahali pa kuangaliza. Si wote watakaoona ambao watakuwa wamepokea au wameshiriki au wameingia. Wataona wote, lakini si wote ambao watakuwa ni washiriki. Ndugu zangu, hapa ndipo ambapo panahitaji kujichunguza, ikiwa tu wachungaji, ikiwa tu wainjilisti, ikiwa tu maaskofu au ikiwa tu Wakristo walei. Ni mahali panapohitaji uangalifu mkubwa. Unaona, lakini katika kuingia kule ni mapambano, na mara nyingi tumewekewa ukwazo wa kila namna ili tuone tu, lakini tusiingie. Wakati mwingine watu wanaotutawala na kutuongoza walio juu yetu wamekuwa ni sehemu moja kubwa sana ya kuweka ukwazo ule. Nakumbuka rafiki yangu mmoja alikuwa anahubiri, akasema kwamba alikuwa amekaa, kwa hiyo bosi wake akawa anazungumza maneno ambayo alikuwa anajua ni ya uongo, lakini kila akizungumza anageuka, anamuuliza, anamwambia, je, si kweli? Na yule sasa kwa sababu ni bosi wake akawa inabidi akubali mbele ya umati ule asije akamwaibisha.
Lakini akasema najua kwamba nilikuwa ninafanya makosa, nilikuwa namkosea Mungu. Kwa hiyo wanaotutawala, wanaotuongoza, walio juu yetu wanaweza wakawa kwazo moja kubwa sana la kutufanya tuishilie kwenye kuona utukufu, kuona wokovu, lakini tusiwe washiriki. Na hapa panahitaji kujichunguza, na ndio maana ninasema ili kuingia sasa, baada ya kuona, hatua inayofuata ni kuingia, kuwemo ndani, kushiriki na kuwa raia wa huo utukufu. Hapo sasa ni mapambano, kukana nafsi, na hata Bwana Yesu kama alivyofundisha, kuwakana hata wale ambao unaona kwa njia moja au nyingine wanatuzuia. Wawe ni viongozi wetu maaskofu, wawe ni viongozi wetu makardinali, wawe ni viongozi wetu wachungaji, wawe wowote wale watawala wa kidunia hii, marais, mawaziri wakuu na wengine wowote, wasituzuie kuingia katika utukufu ule. Ni mapambano, ni lazima kusimama katika kweli, kwa sababu huyu anayekuja na kuzaliwa Mwokozi wa ulimwengu ni mfalme wa amani, ni mfalme wa haki, ni mfalme wa kweli. Hana kupindapinda. Anasema palipo potoka potoka patanyooshwa, hakuna kupindapinda. Vilima vilivyoinuka juu vitashushwa, hakuna cha utawala, hakuna cha watawala, hakuna cha nini. Wote ni sawa katika kuona utukufu huu. Na hata njia ambayo ni njia kuu za jangwani, mabonde yaliyoinama chini au yaliyo na mashimo, yote yatajazwa. Isaya analeta ujumbe huu na Yohana anauchukua ujumbe huu kuonyesha kwamba katika kuona utukufu ule, ili kuingia ndani yake, kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika. Na hapa ndipo Roho wa Mungu anapohitajika kwetu sisi tunaomwamini Kristo, huyu Bwana ambaye tutakumbuka kuzaliwa kwake, tunakumbuka kuzaliwa kwake. Ni mapambano. Mapambano kuhama kutoka kuona, opsetai, na hata kuwa mshiriki, mmiliki, raia wa ufalme ule wa mbinguni, raia wa utukufu ule wa Mungu, raia wa wokovu wa Mungu. Panahitajika mapambano, ni kujikana na kuwakataa wale ambao wanatuzuia kwa namna zote zile, wasituzuie ili tuweze kuingia humo. Na Mungu akubariki kwa neno hili. Bwana, tupe nguvu za kuhimili ili tunapompokea huyu Emmanuel tuweze kukubali kwamba pamoja na kuona utukufu, pamoja na kuona wokovu, unatupa nguvu za kuingia ndani yake. Kama Bwana mwenyewe alivyosema, wenye nguvu watauteka. Katufanye sisi kuwa wenye nguvu katika kuuteka utukufu huu, katika kuuteka wokovu huu, ili tukapate kuwa wana wa ufalme. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.